Da. Da. Hali ishajirudia. Ila sawa. Da, oa mwanangu.
Yeah.
Mimi nimekuja hapa nikiwa nipo serious mwanangu. Kuhusiana jambo mwanangu, nina jambo zito sana.
Jambo gani?
Mimi mwanangu ninapolala usiku napoamka, huwa sijikute ni mazingira mazuri, najikuta ni mwanangu nishaharibikiwa.
Yeah. Mazingira gani labda makubwa yanayokusumbua?
Yaani nikilala nahisi na nimelala na mwanamke. Afu asubuhi ninapoamka yule mwanamke ni kwamba sioni dalili za mwanamke kulala naye, lakini najikuta nimetoka na hadi antolea yake utu uzima, si unajua mwenyewe. Kwa mwanangu hilo jambo linanichanganya balaa tu, sielewi hata kidogo mzee mwenzangu.
Ndugu yangu, shida kubwa sana. Yaani ni shida kubwa sana. Yaani mimi mwenyewe ilishawahi kunitokeaga kama hivyo ninavyokuambia.
Du.
Mwaka mzima mimi nahangaika. Najiuliza kosa langu ni nini? Yaani kila siku nikilala najikuta sijielewi kimazingira. Baada ya miaka miwili mzima mimi bado tatizo hilo bado linanisumbua. Nikasikia mzee mmoja anaitwa Mzee Nchopeka.
Ha? Ndio alokusaidia.
Huyu mzee akanisaidia vizuri sana. Kwa ndugu yangu, kama uko vizuri, njoo kesho asubuhi majira kama ya saa 4.
Na.
Lakini mimi majira ya saa 1 nitaenda shamba, kapande pande mbegu vyangu vya muhogo hivi. Nitaporudi natakiwa wewe uje majira ya saa 4 tuende nikupeleke.
Da, yani mwanangu hapo jinsi ulivyoniambia ni hapo mimi saa 12 mimi nimefika kutokana na tatizo sio la masiala.
Au sio?
Yeah.
Baridi basi kesho fanya rudi basi uje.
Basi poa ndugu yangu, mimi nimekuelewa hapo.
Baridi.
Poa.
Ah. Poa. Ah. Matatizo makubwa sana.
Mambo.
Poa, niambie.
Safi.
Mbona uko hivyo?
Kuhusu nini?
Kwa ujue.
Wewe mwanaume. Mbona ng'ang'anizi? Eh? Hutakiwi. Nishakwambia sikupendi, sikutaki. Alafu acha kunizoea.
Kwa ujue.
Wewe mwanaume. Mbona ng'ang'anizi? Eh? Hutakiwi. Nishakwambia sikupendi, sikutaki. Alafu acha kunizoea.
Ndugu yangu, shida kubwa sana. Yaani ni shida kubwa sana. Yaani mimi mwenyewe ilishawahi kunitokeaga kama hivyo ninavyokuambia.
Du.
Mwaka mzima mimi nahangaika. Najiuliza kosa langu ni nini? Yaani kila siku nikilala najikuta sijielewi kimazingira. Baada ya miaka miwili mzima mimi bado tatizo hilo bado linanisumbua. Nikasikia mzee mmoja anaitwa Mzee Nchopeka.
Ha? Ndio alokusaidia.
Huyu mzee akanisaidia vizuri sana. Kwa ndugu yangu, kama uko vizuri, Njoo kesho asubuhi majira kama ya saa 4.
Na.
Lakini mimi majira ya saa 1 moja nitaenda shamba kapande pande mbegu vyangu vya muhogo hivi. Nitaporudi natakiwa wewe uje majira ya saa 4 tuende kupeleka.
Inapaswa niende kwa mzee Njopeka sasa.
Vijana, tatizo lenu nimeliona, na tatizo kubwa sana. Sasa nakupa dawa ukatumie mpaka siku 3. Ukimaliza unarudi hapa tuje tuangalie upya. Tukiona bado tatizo hilo tunalitatua kwa vyovyote mpaka liishi. Sasa nakupa dawa ukatumie ya kuchemsha hiyo na kunywa siku 3. Ukimaliza siku 3 njoo tuangalie tatizo lako. Na nyingine hii ya kuoga hii mpaka siku 3. Ukimaliza urudi
Sawa, mimi nimekuelewa.
hapa. Nusa, shika nusa, nusa, usiogope. Asante, asante. Haya, naweza kwenda siku yote mtakuja.
Asante sana mzee Njopeka. Maana rafiki yangu alikuwa anasumbuliwa sana.
Sawa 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 sawa.
Sisi tunakwenda.
Basi mimi nashukuru bana.
Haya haya, hamna shida.
Mungu akipenda tutawasiliana.
Mwana chakalika chakalika.
Yawa.
Najua tena.
Kisamfu tena. Umetoa wapi?
Nimetoka huko bondeni huko.
Wewe tena.
Niambie.
Sungenipitia.
Leo na shoga yangu nachelewa. Muda wa kupika wenyewe ndio huu.
Shafika tena.
Vipi ulipotoka?
Ah, sikwema tu.
Shoga yangu, nikwambie nini? Si huyu Faridi huyu.
Kulikoni tena?
Mwanaume amekuwa ni kichefuchefu, msumbufu. Yaani namchukia kama nini?
Shida nini?
Sijuzi hapa. Nimekutana naye barabarani hapo, nilikuwa naenda kwenye matembezi yangu huko. Mwanaume namchukia, simpendi. Unajua simpendi.
Shoga yangu, hebu subiri kwanza. Kwani ana shida gani labda?
Kusema ana shida, sidhani kama ana shida. Mimi simpendi tu.
Kwa nini? Yaani hivi unajua katika vijana wote waliopo hapa kijijini ni kijana ambaye anafaa kuigwa kwa sababu tabia zake ni nzuri, mpole, ana heshima.
Rashida.
Kweli?
Bana, hebu tuachane na hayo mambo. Tupige stori zingine. Niambie.
Wewe tena.
Niambie utokapo, lakini ni kwema?
Kwa macho hapa fanya fanya nikusaidie na mimi unisindikize nikachume hizi hizi.
Hata usijali.
Haya.
Sema ukikosa unakuja hapa nakupa kidogo hapo.
Tutakuja shughuli yangu kuchukua kama nikikosa tutaenda tutaona.
Haya, huna shida.
Aise, kweli naumiza akili maana sielewi. Mbona Faridi ni kijana mzuri tu. Hivi kilichofanya nimkatae ni nini? Aise. Kweli kichwa changu kibovu. Namkataa kijana ambaye hana shida, hana kazi ya kunibembeleza kila siku, maskini ya Mungu. Lakini sijui nimepatwa na nini mimi Zaina. Ngoja niachane na mawazo.
Rashida,
Be.
mimi nimekuita hapa kuhusu rafiki yangu Faridi. Rafiki yangu Faridi anampenda sana Zaina. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hebu jitahidi kuanza kumbembeleza rafiki yako.
Mbona unataka kunifurahisha? Unataka kuniambia wameshindwa kuelewana? Kwa hiyo mimi ndo nikafanya hiyo kazi ya kumbembeleza, si ndio?
Jinsi Faridi mwenyewe alivyoniambia, asema yani da hataki msimamishe njiani, akimkuta akimwambia wao simama, hataki hata kumjibu wala nini. Kwa hiyo Faridi kaja yani Faridi kanituma mimi nije kwako. No, ila wewe hapo mwambie shoga yako mbembelezee.
Sawa. Lakini sitaki kukuahidi. Nitajaribu kuongea naye. Kama ataweza kunielewa, nitakupa majibu. Akishindwa kunielewa, ila sijui, ngoja nijaribu kufanya hivyo.
Sio utajaribu. Hebu jitahidi. Rafiki yangu Faridi anaumia sana.
Wewe Zena unamjua vizuri. Ni mgumu yule. Mgumu sana. Kwa hiyo nitajaribu, akinielewa nitakwambia.
Lakini si ndo shoga yake.
Ndio shoga yangu tena nitafanyaje?
Basi jaribu kufanya hivyo basi.
Sawa, ndo vijana. Ngoja niende zangu hivi, alafu baadaye nitakucheki.
Basi poa.
Haya. Basi sawa, nisizunguke sana. Kitu ambacho mimi kimefanya nije jioni hii, kuna ujumbe ambao nimepewa kukufikishia. Muba aliniita. Nikaenda kuonana naye. Baada ya kuonana naye, mazungumzo ambayo yalisababisha mimi aniite ni kwamba alikuwa anaongelea kuhusu wewe na Faridi. Faridi bwana akamfuata Muba. Akamuelezea kila kitu kuhusu wewe, kwamba anakupenda, hutaki kumsikiliza ukimwona barabarani hivyo yani.
Shoga yangu, hata mimi mwenyewe nalifikiria hili swala. Umeelewa? Yaani nikiwa mbali na Faridi nakuwa na hisia naye sana tu. Lakini shida pale nikiwa karibu naye, yaani najikuta namchukia mpaka namjibu shit kaka wa watu. Lakini si kwamba sina hisia naye.
Itabidi ufanye juu chini ili mkubali mkakati, kwa sababu anaumia. Ni kwamba ameumia sana. Alafu na hichi kitu kitakuwa ni kikubwa. Fanya, hebu jaribu kumkubalia bwana. Mtu anaweza kafa eh?
Wewe nao unavyompigia debe.
Kweli.
Sawa, usijali, nitajitahidi. Lakini ndo kama hivyo nilivyokuambia. Yaani nikikutana naye tu maneno yananitoka hata sijui yanatokaga wapi.
Bwana usiseme hivyo, jibu kumjibu hata vizuri.
Nitajitahidi bana.
Haya sawa.
Taarifa. Taarifa gani mimi nitoe kwako wewe? Hapa ni nyumbani kwangu na kuja muda wote ule ambao naojisikia mimi. Sio mpaka nikupe taarifa. Sijui unanielewa? Hapa ni kwako wewe na hizi ni siri za kwangu. Alafu na kuna kitu kimoja.
Gani?
Usiwe tena wasiwasi. Ni cha kawaida kabisa. Wewe na mimi tupo kwenye mahusiano. Na mahusiano yetu ni mazuri sana. Na siri yangu mimi unaijua wewe. Natokea wapi, wapi napoishi, wapi napotoka, unajua wewe. Sihitaji mtu mwingine yoyote yule ajue zaidi ya wewe na mimi. Siri hii ibaki kwa wewe na mimi. Umenielewa?
Mimi nimekuelewa. Ila hata rafiki yangu Baraka sijui.